Mtazamaji wa Bongo5, bado safari yangu ya kuwatafuta wakongwe ya Bongo Flava, wakongwe wa hip hop. Hapa mbele yangu nimekutana na Mansu Li. Mambo vipi bro?
Eh bwana, fresh sana bana.
Vijana wa sasa hivi nahisi labda wanakuchukulia poa, lakini mzee baba wewe ni level nyingine.
Ah, nashukuru mimi wadogo zangu wengi tunaheshimiana, wananiheshimu nikikutana nao bwana, da bro, tuna appreciate sababu that time wewe unatoa Makina Kirefu nini, sisi tuko shuleni hatujui hata tutaanza lini kwenye music. Kwa hiyo nachofurahi kwamba bado tunaheshimiana na bado tunaishi vizuri. Kikubwa ni upendo, sababu unajua kunapokuwa kuna ile chain kati ya wale wa zamani sana, wa zamani kati na wanakuja sasa hivi, inakuwa ni kitu kizuri, sababu inakuwa kuna kitu mnapokezana. Sisi tunajifunza kutoka kwao, wao wanajifunza kutoka kwetu sisi, kuliko kukiwa na lile gap mmeachana kwamba wale wa zamani hawana mawasiliano na wa katikati, wa katikati hawana mawasiliano na wa sasa. Kwa mimi nakubali kwa wale wote ambao wanafanya kazi zao vizuri na bado wanatoa respect. Yeah.
Hali ya mziki unaionaje? Mmefanya kazi kubwa sana katikati pale pale nyuma kidogo, hali ikoje?
Hali kwa sasa imekuwa ushindani ni mkubwa kusema kweli ukilinganisha na huko nyuma. Japo pia katika ushindani huo pia kuna ubora nao unakuwa wengine wana ubora mkubwa, wengine ubora mdogo, labda sababu kurekodi imekuwa kitu rahisi. Sababu studio ziko nyingi, mtu anaweza akaja leo studio hajajiandaa, unajua nikikosea nitapewa tu ratiba nyingine au nitaenda studio nyingine nitairudia ngoma hii. Lakini zamani haikuwa hivyo. Zamani unaweza ukapangiwa ratiba yako ya kurekodi hata mwezi mzima, unafanya mazoezi tu, unajiandaa. Na hiyo unapewa ratiba hiyo, unapangiwa na muda bana, ratiba yako itakuwa kabla kuanzia saa 8 hadi saa 9 au saa 10. Ndani ya masaa 2 ushamaliza kila kitu. Kwa hiyo lazima ujiandae ili usio unakosea kosea sana. Lakini siku hizi sometimes inakuwa kama freestyle, mtu anachukulia poa, anajua leo nisipoenda hata nikishindikana nitarudi tena next time, nitarudia tena, nitaenda kwa studio nyingine nitarudia. Kwa hiyo pia nafanya sometime tunapata vitu bora, pia tunapata inarudisha nyuma pia, lakini ushindani still bado upo mkubwa.
Okay. Tukiangalia wakongwe wengi ambao wamefanya kazi kubwa kwenye mziki, mziki kiasi gani umekuingizia pesa?
Ah, ni sio mwongo kwa watu ambao wa zamani wote wanajua kwamba mtu alikuwa ameingiza hela nyingi, basi ni kutokana akatumia lile jina lake, umaarufu wake kufanya vitu vingine pembeni, lakini sio kwa wakati ule usema kwamba mziki ndio umefanya maisha yako yamebadilika. Ni ile tu itakuwa kwamba imekutoa kwa jobless kabisa, yani ulikuwa una shughuli yoyote mtaani, lakini umekuwa na shughuli, unatambulika wewe msanii, unapiga show sometime, lakini hela ya nyuma huwezi kulinganisha na hela ambayo sasa hivi inapatikana. Sababu sasa hivi kuna platform pia za kuuza nani digital, hizo digital sales, kwamba kuna Mkito, sijui kuna Wasafi, sijui kuna mdundo.com, kuna sijui ya wanane Boomplay. Kwa hiyo pia inasaidia kuta mtu anakusanya hela sehemu nyingi nyingi. Siku hizi kuna hizi royalties pia ambazo zamani watu walikuwa hawafuatilii kabisa mambo ya royalties, mirabaa na nini. Kwa sasa hivi unaona kidogo at least kuna hela fulani ukikomaa, uki invest ukafanya vitu vizuri ukasimamia, kuna hela inarudi, tofauti na zamani ilikuwa hela kubwa. Kwa hiyo unakuta watu wengi wa zamani hawakuwa na hela sana. Unaweza mtu amekaa miaka 10 mimi hela yake aliyoipata tofauti na msanii ambaye kaja sasa hivi kakaa miaka 2 3 kaitengeneza hiyo hela fast. Yeah.
Kuna kazi mpya inakuja sasa hivi kama unazungumza?
Sure. Kwanza kazi yangu ya kwanza sasa hivi recently inaitwa Sina Gari. Nimefanya mimi featuring Chemical, producer ni Dupi Beats kule Mbagala katika kutoka Prize Music. Ni kazi ambayo inafanya poa, isipokuwa tu video yake imechelewa, ndio kitu ambacho wengi wananipigia kelele bwana, video video video. Lakini nataraji inshallah baada ya Ramadhani nifanye huo mchakato ni shoot na Chemical, na baada ya Ramadhani pia nategemea kuna kazi mpya inakuja ambayo ni ya kitofauti kabisa na Mansu Li walivyomzoea. Unajua muziki unaenda unabadilika sometimes, lazima na sisi tubadilike, japo sio kubadilika sana mpaka kupoteza identity yako, kupoteza ule utambulisho wako, lakini pia tunajaribu na sisi kwenda na mazingira ya kisasa. Kwa hiyo watu wategemee kazi mpya inakuja pia itakuwa tofauti zaidi.
Okay.
Yeah.
Mazingira ya kisasa, kwa sababu kuna mara nyingi tumekuwa tukiwasikia watu kwamba kuna mziki wa hip hop ambao kidogo ni wa hip hop biashara, kuna nyingine sio hip hop. Unavyozungumzia umebadilika kidogo kwa namna gani labda?
Kwanza ukizungumzia hip hop biashara, labda na hii hip hop sio biashara, kuna mimi siamini juu ya hicho. Mimi nachoamini muziki wowote ukiwa mzuri, haijalishi ni hip hop, singeli ni nini, kikubwa ni management, kuusimamia, kuhakikisha. Unajua biashara yote ile, hata uwe na biashara bora vipi, kama hauisimamii au itangazi, hakuna mtu atajua kama kuna product fulani mpya imeingia sokoni ni nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni kusimamia matangazo, advertisement hiyo kubwa, hiyo ku manage, kufuatilia kazi zako kwa ukaribu. Hiyo mimi nadhani ndio kikubwa. Na sasa hivi kama hivyo ninavyosema, kuna ma platform mengi ambayo yanaweza kafanya kazi yako isambae. Kwa hiyo mimi ninavyosema ubadilikaji wangu kidogo, sisemi kama ndio kama mwanzo nilikuwa muziki nilikuwa naufanya kwamba si biashara. Maana still tulikuwa tunapiga show, maana ni kitu bado ambacho kinahitajika. Nachosemea kwamba ni hiyo hiyo maudhui sasa hizo, labda unajua zamani labda ilikuwa ile tunatumia mashairi magumu sana mtu mpaka kukuelewa, mtu anakaa anaumiza kichwa sana kutafakari mpaka mtu anaweza akasikiza wimbo wako baada ya mwezi ndo akaja kuuelewa. Kwa hiyo unavyosema tunabadilika ni kwamba vile sometimes pia unapata vitu vyepesi kustiki kwenye Ubongo wao ambao akisikiza mambili matatu tu kasha catch up na kwa rahisi kwenda naye sawa. Ndio mabadiliko nazungumza mimi na instrument pia. Kwamba zamani tulikuwa tunapiga zile instrument ambazo klabu ikipigwa mtu hawezi hata kunesa kidogo, lakini sasa hivi tunatumia pia, tuna rap kwenye beats ambazo mtu hata akiingia klabu akiwa na mpenzi wake akisikia ile beat, wakati huo wakati unamuelimisha pia anapata flavor kwenye beat, anacheza na nini, tunakuwa tunaenda naye sawa.
Okay, huyo ndo Mansu Li. La mwisho kwa mashabiki wa muziki wako kwa ujumla.
Kwanza kwenye kunani pia ningeshukuru kwanza Bongo 5 kwa sababu albamu yangu ya kwanza kabisa kufanya Kina Kirefu katika sehemu ambazo nilipata nafasi ya kwenda kuiongelea ilikuwa ni Bongo 5. Nilienda nikaitambulisha Bongo 5 pale niliongelea Tamile, nakumbuka alikuwa sijui ni Sky yule.
Kuna Sky, mimi nilikuwepo pale.
Yeah, ulikuwepo ile time nilikuja nika introduce pale Bongo 5. Kwa hiyo salute sana kwa Bongo 5, tangu miaka yote tumefanya nao kazi kwa karibu mpaka hivi sasa. Kikubwa nachoweza kuambia mashabiki, Mansu Li yupo. Kama walizani labda Mansu Li kwa sababu time ile alienda shule Mtwara, wakawa kimya wakazani labda aliacha. No, kuna vitu kama microphone check nilifanya na zaidi baada ya kurudi chuo kumaliza shule. Kuna hii hapa na chemical inaitwa Sina Gari, na pia baada ya kulaidi panapo uzima wategemee kitu kizuri zaidi.
Okay, chuo ulikuwa unabukua nini kule by the way?
Chuo nilikuwa napiga procurement and logistics management.
Bachelor.
Yeah.
Hongera sana.
Shukran sana.
Umemaliza.
Nimemaliza, tuko mtaani tunaangalia. Unajua kusoma sio lazima usome ufikiri kwamba nikaajiriwe sehemu, lakini ile knowledge yako uliyokuwa nayo inaweza kukusaidia kufanya vitu vingine mwenyewe. Yeah.
Ni mziki ulikufanya uingie shule ama ulikuwa na plan toka awali?
Kwanza nishukuru pia albamu yangu ya Kina Kirefu kwa sababu moja ya hela ambazo zilinifanya niweze kurudi chuo ni hiyo mauzo yangu ya kuuza mwenyewe, kusambaza. Unawadunduliza na kusaidia huku ukipata tena na income toka vyanzo vingine vilinisaidia pia. Kwa hiyo kitu ambacho najivunia mziki wangu ni kuweza kunirudisha chuoni. Yeah.
Shukrani sana bro.
Bwana, shukrani sana kwa Bongo 5 Sinza Star Mansu Li right here. Nilikuwa hapa na Bongo 5.